Kuna package yake special.
Simba Sports Club siku hii ya leo tunaenda kufanya mwendelezo ama tunaenda kuboresha kitu ambacho labda hakijakaa sawa. Siku ya leo ndo tunaenda kukiangalia. Yaani ukisikia mechi ya kirafiki, watu wanaenda kuangalia ni kitu gani ambacho labda hakikuwa sawa, unaenda kukijaribisha ili uweze kupata kitu ambacho ni kamili kwa ajili ya kushindana kwa mashindano yanayokuja mbele. Mfano kama mechi ya leo ni ya kujipima nguvu. Mechi ya leo ni kujipima nguvu kwamba je, sisi ubavu wetu tukiingia kwenye kombe la shirikisho tunao, ndio siku kama ya leo. Kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo ni bora zaidi. Ile timu ni bora kabisa. Kwa hiyo leo Simba akienda kukutana na Al Hilal ni kwamba Simba anaenda kuongeza kitu alichopata ligi kuu na siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kupata kitu bora zaidi. Yaani siku ya leo ni kipimo kizuri kuliko unavyofikiria. Tumepata kipimo kwa Yanga, ni timu bora Afrika. Tumepata kipimo kwa Tabora, tumepata kipimo kwa vijana tuliocheza nao juzi. Kwa hiyo na Coast tumepata vipimo. Kwa hiyo Simba inazidi kuprove siku zinavyozidi kwenda. Yaani muda unavyozidi kusogea ndio Simba unaweza kuiona sasa kwamba ni Simba aina gani. Tuliona wachezaji kama Ahoua walivyoanza ni tofauti na juzi tulivyomuona. Mukwala alivyoanza na juzi alivyoanza tumeona ni tofauti. Kwa hiyo Simba inavyozidi kwenda mbele ndio inazidi kumprove, inazidi kuonekana kwamba ni kiwango gani kinachokwenda mbele. Mbaya zaidi la mwisho hilo. Wana Simba, kwa Simba ambayo mimi naiona kwa jicho langu la mbali, kwa uzoefu wa mpira na umri nilionao, Simba wanaenda kupata timu ambayo ni bora kabisa. Simba ilivyoanza hivi na hisi na ubingwa wanaenda kuchukua moja kwa moja.
Ubingwa upi?
Ubingwa wa ligi kuu. Kwa jinsi tulivyoiona, ni timu ambayo muda unavyozidi kwenda inazidi kuclick.
Na
Hairudi nyuma. Simeelewa? Juzi Yanga kashinda goli 2, lakini kuna mashabiki wa Yanga wamenungunika. Kwa nini tumeshinda goli 2? Wao wanataka goli 5, 6. Simba ukiangalia wameanza na 3, wamekuja na 4. Kwa hiyo mechi inakuja ligi kuu unaweza kushangaa tena 6 au 5. Ni timu ambayo inakuwa ina improve siku inavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo ndio raha kwetu sisi watu wa Simba. Kwa hiyo mechi ya leo tunaenda kuangalia maboresho. Kwanza kuna striker mwingine amekuja Simba. Leo tunaenda kumwangalia uspesho wake. Je, akicheza na Ahoua? Je, akianza Mukwala? Akianza Mashaka? Nani aanze? Yaani Simba safari hii aliyoko benchi ni moto na wanaoanza ni moto. Kwa hiyo safari hii tuna raha iliyoje ndani ya Simba.
Simba ya safari hii ni moto, iliyoko ndani moto, iliyoko benchi moto.
Ni moto.
Imeanza ligi vizuri, imeanza mabao 3, mabao 4, itaenda mpaka mabao 6.
Yeah.
Maneno ya Neva Mbaga, mchungaji huyo, akiweza kutathmini Simba yake kwa msimu huo mwaka 2024 2025, anasema ubingwa moja kwa moja wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mjasa Mjasa, unaungana na shabiki mwenzako wa Simba.
Sio kuungana tu, inawezekana hata kujumlisha nikajumlisha vile vile, kwa sababu maneno aliyozungumza ni maneno matamu, maneno ambayo unaona kabisa kwamba ni mtu anayejua mpira na ni mtu anayejua Simba. Sasa mimi moja kwa moja niingie kwenye uhalisia husika wa mechi ya leo. Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze viongozi wa Simba. Unajua kwa sababu gani niwapongeze? Inapokuja michuano ya kimataifa, viongozi wa Simba wanakuwa na jicho la tatu la maandalizi ya hiyo michuano. Watu wanashindwa kuelewa kwamba Simba tumepangwa na timu ngumu sana barani Afrika kwenye hatua ya shirikisho, tunakwenda kucheza na Al Ahli Tripoli kutoka pale Libya. Inawezekana watu hawajui Al Ahli Tripoli ni moja kati ya vilabu bora kabisa, kwa sababu unakuta katika michuano hii ya shirikisho pamoja na klabu bingwa, haumo sana robo finali, mwaka juzi walifika nusu finali. Unapocheza na timu ambayo ina level hii, maana yake ni kwamba wewe lazima ujiandae katika mazingira mazuri ili kuhakikisha kwamba unakwenda kutoa upinzani ulio mzuri. Nitakupa mfano halisi. Wenzetu wa Misri wanapopangwa kucheza mashindano yoyote, hususan labda ya CAF, labda na timu inayotoka ukanda wa CECAFA, wanajaribu kutafuta mechi ya kirafiki kwenye ukanda huo. Yaani kwa mfano imepangwa na Uganda, sawa, Wanajaribu kuiangalia hata Rwanda, hata Zimbabwe, kujaribu kucheza nao ili kuweza kuangalia mazingira halisi ya ukanda huu yakoje. Viongozi wa Simba walichokifanya, tunakwenda kucheza Libya. Angalia level ya timu unayokwenda kucheza nayo. Wakatafuta level ya timu ambayo tunakwenda kucheza nayo ambayo ni sawa sawa na hao tunaokwenda kucheza nao.
Exactly kabisa.
Unapozungumzia Al Hilal ambayo inafundishwa na Ibenge, hii ni moja kati ya vilabu vikubwa sana kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo unapokwenda kucheza mechi ya kirafiki na kocha kama Ibenge na ukapata matokeo ambayo huenda yakawa ni mazuri kwenye klabu yetu ya Simba, utakuwa umejijengea mazingira mazuri kwenda kumkabili Mlibya. Yote kwa yote, hii ni mechi ya kiufundi zaidi, ni mechi ambayo kocha wetu anakwenda kuangalia mbinu sahihi za kwenda kucheza na Walibya. Lakini Watanzania kuna kitu hususan mashabiki wa Simba takiwa tukifahamu. Ni hivi, kwenye mpira kuna jinsi ya kuunda timu, kuna jinsi ya kuitengeneza timu. Na kuunda timu sio kama kuweka chumvi kwenye mboga kwamba unaweka imeshakolea. Inatakiwa uchukue muda. Ndio maana leo hii kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba kwenye mechi za wazi, ukiacha na pre-season tumecheza na Coast, Yanga mechi mbili za ligi.
Kwenye hizi mechi kuna kitu cha kiufundi ambacho kocha amekitengeneza kwenye klabu ya Simba. Nauliza ni nini?
Ni nini hicho kitu?
Kwenye mechi zote tulizocheza ni mechi moja tu dhidi ya Yanga tuliruhusu goli. Yaani kwenye mechi na Coast, mechi mbili za ligi, mechi dhidi ya Yanga, umenielewa? Tumecheza mechi karibuni 4 kama sio 5. Kwenye hizi mechi zote tumeruhusu goli hili, tumeruhusu goli moja. Na kwenye mifumo ya ufundishaji wa mpira, mpira unaanzia ku defense. Umenielewa? Unakuja katikati, unakuja kushambulia. Kwa hiyo kama mnaweza ku defense, Sir Alex Ferguson alishawahi kusema hivi, unapokuwa na forward wazuri unashinda mechi. Unapokuwa na defense wazuri unashinda ubingwa. Maana yake ni kwamba unaweza ukashinda goli moja halafu ikawa ni toleo umeondoka na pointi 3. Hata Tanzania wa jadi Yanga kuna kipindi msimu uliomalizika unakuta Mudathiri goli moja dakika 85 biashara imekwisha, ondoka na pointi 3. Kwa hiyo kama kocha ameweza kujenga mbinu ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukashinda goli moja, kuhakikisha kwamba tunaweza tukashinda mechi, tusiruhusu kufungwa, maana yake hapa timu imeshaanza kujengwa. Kwa hiyo upo uwezekano maendelezo haya yakawa mazuri na hatimaye ni hakikisho na Simba tunao timu bora na kocha tumpe muda atengeneze timu. Mimi naamini kabisa kwamba msimu huu unaweza kuwa ni msimu wetu kwenye mafanikio yote tunaweza tukafanikiwa.
Omari Kisarazo, unaitikia na kuona Mjeta anazungumza unaitikia. Kwa maana hiyo Yanga mshapokonywa ubingwa.